So you'd be happy to see me.
No, I'm happy.
You don't look so happy.
Help me push the bags.
Yeah.
Okay, that's very good. Neema is so disappointed because you are on a wheelchair.
Yeah, I can tell.
Hmm? Don't cry, okay?
Yeah.
Don't cry. Everything will be well.
I thought she'd be able to take care of me. She said on call, come here, I love you, I'll take care of you, all that.
For better, for worse.
Better for us, yeah, but it just went the opposite way. I wasn't expecting this. I was expecting so much more. I got really happy to come. I thought she would be so happy to see me. She, nothing.
Unafikiri inauma aje? Inauma. Hadi sijui niseme aje. Mimi sikupendi, napenda.
Haumpendi?
Kumbe ni mtu ana tabia na miguu
Okay.
Mr. Kimambo,
Eh?
Nataka mambo yote
don't, no.
Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to Levyne TV. So guys, if it's your first time at Levyne TV, ensure kwamba subscribe, you like this video, you comment, alafu you share. So guys, mkiangalia hapa hivi, nimeweza kumuita daktari na tuko hapa hivi na Bilal. So I think if you watch the previous episodes, mliona kwamba tuliweza kwenda Mombasa ambapo daktari alitutuma huko. Tukaweza tukatoa uchawi ambao Neema alikuwa amepeleka huko hivyo, na kwa bahati nzuri tukapika huo uchawi na tukaweza kuleta hizo vitu ambavyo vilikuwa vimechukuliwa pale. So vitu hivyo tumeweza kumkabidhi daktari, hako navyo. Daktari alikuwa ameenda Kongo, lakini kwa sasa ameweza kurudi. So we are expecting kwamba Bilal hapa hivi ataweza kusaidika na kila kitu kitakuwa sawa. So guys, kama uko hapa hivi tafadhali ensure kwamba una like hii video, ensure kwamba unaachilia comment yako hapa hivyo, alafu ndipo tunajua kila kitu kiko fresh zaidi. Bilal, mambo vipi?
I'm good, I'm good. How are you living?
You good?
All okay?
I'm good.
Yeah.
How have you been doing?
Not bad, not bad. Trying, trying, man. Pushing through, yeah. It's all okay.
Okay.
I found out a lot. Surprised.
Yes.
I told you, but I told you. I told you. Remember, I told you it would be her. And even her and her sister, everyone, we can get them, and now we can sort this thing, man. Come to the bottom of it.
You say that you tried the legal way, but it didn't work.
It didn't work. It didn't work, the legal way.
So you've tried that we call Daktari here so that Daktari may help.
Yeah.
Okay, no problem, no problem.
Best to talk to him.
Daktari is here. Daktari has been doing his work for a long time.
Yeah.
So he can do it, he'll help you and everything will be good. Okay?
Hopefully, yeah.
Yeah, Daktari, mambo vipi?
Ndio. Mzuri sana.
Unaendelea vipi?
Naendelea vizuri. Yeah.
Kongo kumekuwaje?
Kongo iko sawa, iko shwari kabisa. Yeah.
Okay.
Yeah.
So huyu ndiye Bilal ambaye nilikuwa nikikuelezea na ambaye uliamua kwamba utamsaidia.
Ndio. Yeah.
Mambo imekuwa mengi, mambo imekuwa kadhaa. Kuna msichana ambaye aliyekuja kumuona. Sio sasa hivi yuko hivi, aliweza kunyang'anywa vitu zake, vikachukuliwa, majacket, kila kitu zikaenda, everything ikaenda.
Majaketi, masuti. Ndio.
So tuko hapa hivi, nataka huyu kijana hapa hivi aweze kusaidika. Mwanzo mimi sifurahii nikiona kijana akiumia, si jambo la busara na si jambo zuri.
Ndio. Ndio.
Uko na lipi ambalo ungesema?
Mimi vile niko hapa na nilisasikia malilio yake, mimi nimekuja nisaidie yeye, na usaidizi atapata bila huruma yoyote, atapata bila uoga. Mimi nikishakuwa hapa kama daktari na hizo vitu nimefanya mara nyingi mara nyingi mara nyingi, hata ndio kwa sababu
Nishike hivi kidogo, endelea tu kuongea, nakuja sasa hivi.
okay.
Endelea tu.
Ndio kwa sababu hata nilienda huko Kongo. Mahali nilikuwa Kongo, nilienda pia kutafuta usaidizi ya watu wengine walinihaya, nikaenda nikapanda ndege nikaenda huko Kongo. So Bilal, usiwe na wasiwasi, mimi niko hapa, nitakusaidia hata kama iko nini, hata kama walichukua vitu zako, pesa zako, nini zako zote zote, ukae ukijua ya kwamba utapata bila wasiwasi, because nimesaidia wengi, sio we peke yako, sio nani peke yake, nimesaidia watu wengi na bado nitakusaidia tu, usiwe na wasiwasi. Kishaona daktari kama asafika karibu, hakuna kitu inashinda daktari, kwa maana daktari pia ni mtu anapenda Mungu.
Yes. Yes.
Saa ile anaenda kufanya hizo vitu, lazima aende apige magoti chini, aombe Mungu ya kwamba Mungu, naomba ukubalie hii ifanyike mzuri hivi hivi, basi Mungu anakubalia tu. So Bilal asiwe na wasiwasi kabisa. Akae akijua leo atapata usaidizi yake bila wasiwasi wowote.
Yes. Yeah.
Ndio.
So guys, I think umesikia.
Daktari anasema kwamba ako hapa hivi na ako hapa hivi kusaidia. And in which I know kwamba kila kitu kiko sawa na kila kitu kiko fresh. Na I know daktari, mimi nakuaminia.
Ndio.
Kwa kazi ambayo unaifanya, unaifanya kazi ambayo ni legit, kazi ambayo ni safi.
Yes, mimi nitafanya tena vile mimi nafanyaga.
Yes.
Hata vile nilienda Kongo, sasa tena Mungu tena akaongeza mimi nguvu mingi zaidi. Sasa nitafanya zaidi kuliko vile nafanyaga.
Okay.
Yeah.
Aya, so kile kipo acha sasa niweze kumpigia nani simu hapa hivi. Tuweze kumwambia daktari yuko hapa hivi. Kwa mara ya mwisho tumuonye. Sawa? Mwanzo pia wazazi wake nilikuwa nimewaita hapa hivi, nataka kuongea na wao. So isiwe ni kitu kingine. Unajua wazazi wataweza hawakuweza kuona hiyo kitu kwamba alienda Mombasa. Okay. Akuje hapa hivi tueleze vizuri waweze kujua kwamba kila kitu kiko vipi. Yes. Director, hapo line ziko fresh kabisa. Ziko sawa? Ah. So guys, stay tuned at Levyne TV. Ensure kama una like hii video, achilia comment yako hapo hivyo na mambo inakuwa ni fresh zaidi. Hello.
Hello?
Neema.
Yes.
Mambo vipi?
Niko poa.
Yes, ni Levyne anaongea.
Mbona umenipigia?
Hey, Neema, tafadhali. Tafadhali, that's not a way of your reply.
Nilikuwa mimi sikuwa unanipigia hii simu yangu.
So the reason that nimekupigia ni kwamba wazazi wako nafaa kupatana na wao. Sijui kama wamekueleza ama hawajakueleza. So ingekuwa jambo la busara kama ungekuja hapa hivi tuweze kupatana. Pia daktari nimeweza kumuita hapa.
Ni mimi mnaletea daktari?
Neema.
Ninyi mko sawa, mko sawa.
Tuko sawa kabisa.
Mko sawa, mimi mnaniletea daktari aje? Acha nikuje hapo saa hii. Hao. Na mbona mmeanza kusumbua wazazi wangu?
Hebu ongea na daktari.
Kuja hapa, kuja hapa haraka haraka. Kuna mambo yuko hapa, we kuja, we kuja tu, we kuja tu, kuja tu.
Nikuje
Usikatae.
Mbona ukaitikia mambo za hao watu?
We kuja, we kuja. Mimi ndio daktari na mimi ndio namaliza kila kitu. We Kila kitu iwe sawa.
Kila kitu kiwe sawa.
Ati kila kitu iwe sawa. Acha nikuje hapa saa hii.
Kuja, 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 kuja. Usipoteze dakika.
Nakuja. Na mbona mnanitia daktari Levyne?
Neema, Neema. Neema, unajua sababu sio ulisema hauna makosa yote?
Mimi sina makosa yote. Mbona mnitie daktari?
Kama hauna makosa yote, mbona huogope daktari? Mbona unamuogopa daktari?
Nimuogope, simuogopi. Acha nikuje hapo saa hii, saa hii.
Sawa.
Na mkufanya poa.
Haya sawa.
Si niliwaambia sina vitu, mnafaa mniamini.
Haya sawa, tunakuamini wewe kuja. Guys, I think umeweza kusikia Bilal. Umesikia vile anasema?
Yeah, nonsense. All this nonsense. How do you still lie, man? We've already caught her. Let her come.
We've caught her already and we have the evidence and we saw that Neema went to Indian Ocean to perform the rituals so that he can stop you from taking back your things and many other things that will surely definitely know in some days coming.
Yeah.
But for now, we want her to come here because she already said that she'll be here and the parents will be here in a few. So guys, kila kiko hapa ni kwamba nataka wazazi waweze kukuja hapa hivi tupatane na wazazi, na after tumepatana na wazazi tusikie ni lipi wazazi wanasema, because wazazi wanaweza kuwa in denial, hawaamini, but nikionyesha the videos watafanya nini? Wataweza kuelewa. So Bilal, nataka upatane na wazazi hapa hivi, wanakuja saa hii, tukaa hapa hivi tuweze kufanya nini, tuweze kuongea nao, tujue like ni lipi ambalo linafuatilia hapa next. Daktari, wewe ni lipi ungesema?
Mimi kitu mimi naweza sema, Yes, nimesikia vile anaongea.
Umesikia venye msichana ameongea?
Anaongea na is very rude. Is very rude, lakini hiyo rudeness yake hiyo akisafika hapa itaisha tu. Hata yeye tena ndiye atalia. Daktari, mnisamea, nilikuwa naongea kitu sikujua. Kama ningejua singe behave like vile nilikuwa behave. So atakuwa mambo atakuwa tu sawa.
Mambo itakuwa fresh.
Jeuri yake hiyo itaisha. Anafanya tu jeuri because anajua baada hajafika hapa, na akisafika aone daktari hata ataanza kutetemeka. Hii atatetemeka kabisa. Maana mimi hapa nachezanga na mtu.
Tena naweza patia yeye warning na ya madakika, nikipatia yeye warning ya madakika, kama huwezi kufanya kile nataka na atajionea.
Daktari, Mimi kitu kingine kabla hata wafike hapa hivi.
Ndio. Ndio.
Vitu vya Bilal viweze kuvunjwa. Tafadhali sasa hivi tukiwa hapa hivi, nataka uweze kufanya kazi yako. Yeyote ambaye alihusika, ama yule ambaye alienda kuivunja ile nyumba, ajilete hadi hapa hivi na ale nyasi tafadhali.
Ndio.
Nakuomba. Are you ready for that?
Yeah.
You want the person who took your things to come here, or maybe who was sent to go there. Maybe that person will lead us definitely to the one who sent him or her.
I want to see who did this. I want to know.
Okay?
Yeah, I want to know as well.
Yeah, so daktari, Tunataka nguvu zako ziweze kudhihirika hapa hivi wazi.
Ndio. Ndio.
Tunataka uweze kufanya kitu ambacho utakifanya. Yule mtu ambaye alitumwa, because mimi nilienda hadi kwa security akasema kwamba mtu alitumwa huko, mwenye alikuja kufanya hizo vitu zote, inasemekana ni kwamba ni mwanamume si mwanamke. So huyo mtu, yeah, aweze kuja hadi hapa hivi na hali kama ni nyasi.
Atakuja na atakula nyasi.
Si ndio?
Atakuja na atakula nyasi. Na itaonekana.
Yeah.
Ina watu pia watakuja waone, oh, kumbe ilikuwa ni huyu, ilikuwa ni huyu, ilikuwa ni huyu. Hiyo itaonekana.
But cha kwanza kabla tufike hapo, Wacha niongee na wazazi wa Neema sasa hivi, then ufanye kazi yako hapo.
Ndio. Sawa kabisa.
Sawa.
Sawa.
So guys, I think huu ndio wakati. Wacha tusubiri kidogo, ningoje wazazi wake Neema. Director anasema kwamba kamera inasumbua kidogo hapa hivi, lakini I guess iko sawa. So what I'm saying ni kwamba wazazi wake Neema wanakuja hapa hivi. I want to sit with them for the last time. Nionyeshe the videos ambazo Neema aliweza kutoka hapa hivi akaweza kwenda hadi Mombasa kufanya mambo ambayo hayakuwa mazuri na ikadhihirika wazi, tuko na video, waweze kutazama, waweze kuona. Wakikataa pia wao, na tutaweza kujua mbona msichana wao Glory hakusema kwamba wako na msichana mwingine, wako na msichana mmoja ambaye ni nani? Ni Neema. So tuweze kujua ukweli, ukweli udhihirike na kila kitu kiwe wazi, na kila kitu kiwe wazi, ndipo Bilal hapa hivi ndugu yetu ataweza kusaidika. Sisi hatu feel vizuri tukiona akiteseka hivyo, hapana. So guys, stay tuned at Levyne TV, msitoke. The next episode na washilia hapa in a few, wazazi wake Neema na ngoja wafika hapa hivi so that we may know wao wanafikiria vipi na ni kipi tunafaa kukifanya. So guys, stay tuned, remember to subscribe, like this video, achilia comment yako hapo hivyo chini muweze kumwambia Bilal ni kipi anaweza fanya kimsaidie na lipi analo anaweza fanya limsaidie. So guys, thank you so much.